Kongamano la kitaaluma la madaktari wa Kiislamu nchini, Kenya Association of Muslim Medical Professionals, KAMMP, lililofanyika hapa Mombasa, limeangazia changamoto nzito zinazowakabili madaktari wa kike pamoja na pengo kubwa la wataalamu wa afya katika ukanda wa Pwani. Katibu wa KAMMP, Daktari Hafsa Hassan, anafungua ukurasa huu kwa kueleza mzigo mzito unaowakabili madaktari wanawake wanapojaribu kusawazisha taaluma na majukumu ya kifamilia.
So at least when we get to talk and you know, oh, kwa hivyo mimi siko peke yangu in this environment. How can we maneuver? How can we go through it? How can we live a satisfying life? Yani tutatosheka vipi sisi kama madaktari? So one of the doctors said we are type A personalities, and type A personalities, they always want to do the best for everyone and they tend to forget about themselves. So this symposium is to tell the medical health workers, the women, that you are what is important, because if you're not there, then everyone else falls down. So you need to take care of yourself first before you're able to take care of the others. And that is why holistic women's approach ilikuja, because it's not just physically, it's the mind, it's the emotional aspect, it's the social aspect, okay? And as the Kenya Association of Muslim Medical Professionals, we try our best to look at women differently because wanawake na wanaume ni watu wawili tofauti. So wanaume, yes, they have support, they have a wife, they have mothers, they have sisters, and all these, they may support them in one way or another. But the women, they're the wives, they're the sisters, and they are the mothers. So they're the ones who are supposed to be supporting them. But we want to change this narrative that they also need support, especially if you are in a wanting field like medicine. So tunaangalia like we need to bridge faith and medicine. Okay? Si Uislamu uko kando ama Ukristo uko kando na medicine iko kando, hapana. Hizo zote zinaweza ingiliana na ikuwe kitu kimoja. So tunajaribu kubridge hiyo gap. We also try our best to bring up our young medical professionals, to connect them with our seniors, kina Dr. Faiza, kina Dr. Mariam, kina Dr. Hafsa, so that they know there are people who they can look up to. The same thing that happened to Dr. Mariam should not happen to someone else. They should not be people telling you that wewe hauwezi kufanya kazi ya mzee, because that work, it's not written in gender role. It's something that you can do it.
Kupitia mpango huo wa malezi ya kitaaluma, KAMMP imelenga kuwasaidia wanataaluma hawa kusawazisha imani, familia na kazi. Hata hivyo, changamoto haiishi nyumbani pekee. Ukanda wa Pwani unatajwa kukabiliwa na uhaba mkubwa wa madaktari bingwa maeneo maalum, hali inayowalazimu madaktari wachache waliopo kubeba mzigo mzito wa kiakili na kimwili. Kama anavyosimulia daktari bingwa upasuaji wa matiti katika hospitali kuu ya ukanda wa Pwani, Daktari Mariam Badawi.
When I first came back to Mombasa, I was the one of the first surgeons to be in this town. But we have upcoming females in the field. We have several female surgical trainees who are training under us. So it is upon us as the senior surgeons to help train them, to help mentor them, and to help encourage them and provide a safe environment for them. And having that access to us, that when they face issues, even if those issues are concerning discrimination or concerning harassment, that they can come to us. So what the government can do, or rather, or what the county government can do, is provide us with more of that support so that we can be able to execute our work more effectively. So among the challenges that I face in my work is being the only breast surgeon in the hospital, that is Coast General. So all the breast cancer cases come to me. So taking up that load week after week Takes a toll on me as a person, on my mental health, on my physical health, because even if I want to take leave, it becomes a challenge because now who will run the clinic? Tungeomba serikali ya county iajiri wapasuaji ambao wame subspecialize. Maanake kuna ile upasuaji wa general surgery, alafu kuna upasuaji special. Kama yangu ni upasuaji wa matiti peke yake. Kwa hivyo wagonjwa wote wa matiti waja kwenye kliniki yangu. Mimi ndio naona wagonjwa kila wiki. Kwa hivyo ni kitu inachokesha sana. Sasa ningepata wenzangu ambao wako katika hii specialty pia itasaidia kupunguza ile kazi, ndio tuweze kuwahudumia wale wagonjwa vizuri zaidi.
Mbali na kilio hicho kwa serikali ya kaunti kuongeza madaktari wa kutosha katika sekta hiyo, tatizo jingine kubwa linalochangia kuzorota kwa afya ya wanawake wengi wa pwani ni tabia ya kuchelewa kutafuta matibabu. Daktari Badawi anatoa onyo kali kwa umma dhidi ya kasumba ya kusubiri hadi ugonjwa ulete maumivu.
Tunaona wagonjwa baina 25 na 30, si wote ambao wako na kansa, lakini ni wote ambao ni wagonjwa wana shida za matiti. Kwa hivyo lazima sisi ndio tuziangalie, tuzifanyie utafiti, tuzifanyie test, ndio kama ni mtu ako na amepatikana na saratani ya matiti, basi ndio tunaanza matibabu hapo. Wito wangu kwa jamii ni kuwa kama uko na shida yote ya matiti, kama ni uvimbe, kama ni ngozi imebadilika, kama ni ile chuchu imeingia ndani, naomba ujilete hospitali kwa haraka. Makosa wagonjwa wengi wanafanya ni kusubiri maumivu. Mtu atakuja atasema nilikuwa nayo miaka 4 lakini ilikuwa haiumi. Sasa yauma ndio nimejileta, na hapo utaona hiyo kansa isha spread. Kwa hivyo kitu muhimu sana sana nasema hata kwa social media naongea kuwa usisubiri maumivu. Kama uko na shida yote ya matiti, njoo hospitali, wacha sisi tukwambie hii si kansa. Yes.
Wito wa madaktari hawa unatoa taswira halisi ya hali ya afya ilivyo, huku serikali ikihimizwa kuwekeza na kuajiri wataalamu zaidi wa magonjwa maalum ili kupunguza mzigo wa kazi. Farida Ali, Aswirat TV, Mombasa.